Kutokea kwenye ukurasa wa dadake Diamond Platnumz, Esma ameonyesha wazi namna ambavyo anakerwa na Kiingereza au namna ambavyo Harmonize amekuwa akizungumza lugha yake, na kuna utani ambao umekuwa unatembea hapa katikati, lakini watu wengi pia walikuwa wanasubiri kuona ni kitu gani ambacho kitafanywa na upande wa pili wa familia ya Diamond Platnumz juu ya joke hii ambayo imekuwa inatembea. Kama umekuwa mtu wa kufuatilia sana mitandao ya kijamii, basi utakuwa unanielewa uzuri tu. Moja kati ya utani ambao unatembea kwenye mitandao yetu ya kijamii ni pamoja na aina ya Vingereza ambavyo amekuwa akizungumza wasanii wetu wa Bongo Flava, especially Harmonize. Kuna namna ambavyo amekuwa akizungumza ni kama anaweka Umarekani mwingi hivi, lakini ni Umarekani ambao unakataa na kurudi kwenye Kiswahili na kuja kutengeneza kitu kinaitwa Kiswanglish. Sijui kama naeleweka pia. Mimi nafikiri imekaa hivyo bana. Kuna kitu kinaitwa no matter what. Sasa hivi ni moja kati ya speech ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini Esma Platnumz ameonyesha kukerwa na ameona hawezi kulifumbia macho swala hili. Lakini pia hapo hapo down kuna baadhi ya Watanzania wanasema mbona kakako amekuwa akichapia mara nyingi sana na haukuwahi kumfanyia jokes za aina hiyo, haukuwahi pia kuonyesha kwamba kakako anakosea, na maanisha Diamond Platnumz, lakini kwa Makonde umekuja juu, na wengine wameenda viral zaidi wakisema inaonekana Esma hakuwahi kumpenda Harmonize since yuko Wasafi mpaka leo, ndio maana leo amekuja kurudia huu utani wa namna ambavyo Harmonize amekuwa akikosea kuzungumza Kiingereza chake. Nafikiri umepata nafasi ya kuona kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Basi nikujuze tu kwamba Esma Platnumz kupitia jana, ambapo nafikiri kuna bida fulani pia alikuja akaenda live, lakini kuna time ambayo alirudia yale maneno ambayo yalizungumzwa na Harmonize wakati anafanya interview. Nimezungumza namna ambavyo Harmonize amekuwa akifanya mazungumzo yake. Kuna neno sasa hivi ni maarufu sana, utakuwa unaliona kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wamekuwa wakizungumza, linaitwa no matter what. Nafikiri hili umeliona, kwa maana ya kwamba Harmonize alikuwa anamaanisha no matter what, lakini alijaribu pia kutia Umarekani mwingi kupitia neno hili, na baadaye ni kama limemgeuka bwana, na imekuwa ni utani na imeonyesha namna ambavyo wasanii wetu wa Bongo Flava wanawish kuzungumza Kimarekani zaidi na wanajikuta wanakura za uso kama alivyofanya mtoto wa Kimakonde kupitia neno hilo hapo ambalo lilifanya juzi kati hapa. Ilikuwa ni interview of course, ambapo alikuwa anajaribu kuelezea baadhi ya vitu na baadaye alijaribu kuelezea namna ambavyo hata iwe vipi yeye hajali, and so pia akasema no matter what. Sasa kumekuwa na gumzo la kila mtu kuhoji kwamba kwa nini wamekuwa akifanya hivi, kwa sababu nakumbuka pia since miaka nyuma kadhaa hivi kuna moja kati ya interview ambayo alifanya Alikiba, mle ndani alijaribu pia kupiga Kiingereza fulani hivi ambacho nafikiri ilikuwa ni wakati wa tuzo hivi kama nitakuwa sikosei, na hii hapa ilikuwa ni South Africa. Kuna interview ambayo alifanya Alikiba, bana, mambo yalikuwa mazito sana kwa sababu alikutana na mtangazaji ambaye kwa kweli alikuwa hafahamu kabisa kuzungumza lugha ya Kiswahili na ilibidi waweze kufanya mahojiano ya Kiingereza. Vitu vilikuwa vizito pale. Hiyo pia imewahi kumkuta King Kiba, mfalme wa muziki wa Bongo Flava, lakini time hii hapa pia imetokea mara kadhaa kwa Harmonize, ambapo imekuwa ni kama mchezo fulani hivi kanacheza. Sasa dadake Diamond Platnumz bwana, jana kupitia Instagram yake smartphone aliweza kujirekodi hiyo video clip ambapo alirudia sauti ya Harmonize ambavyo Harmonize alikuwa akihangaika kuielezea ile no matter what, kwa vile ambavyo yeye alikuwa anaweza kuenda nayo, na baadaye mambo yakawa magumu kwa upande wake. Sasa Diamond Platnumz hakuweza kuzungumza chochote, lakini dadake bwana ameweza kulifanyia kazi hilo jambo, ambapo Esma alionyesha kila anaposikia hiyo sauti na namna ambavyo hiyo Kiingereza inazungumzwa, alikuwa kama ananyali hivi, anajisikia kichefuchefu fulani hivi kwa Kiingereza ambacho anakisikia akikizungumza mtoto wa Kimakonde. So hii imepelekea pia kuibua hisia tofauti tofauti za mashabiki, ambapo baadhi ya watu wanasema kwamba kwenu mmekuwa mkikosea mara nyingi vitu kama hivi, haukuwahi kuonyesha namna ambavyo unakerwa na kakako akizungumza Kiingereza na kukosea, lakini kwa Harmonize Njuga. Though pia mimi najua Esma alifanya hii kama utani kwa sababu ni mtu pia ambaye anapenda kufurahi na mashabiki zake, lakini namna ambavyo alionyeshwa kukerwa na namna ambavyo Harmonize anazungumza hiyo Kiingereza, hilo ndio limekuwa tatizo. Na kwako ni lipi? Unaweza kuniandikia pia ujumbe kupitia Hot Chamber saa hii hapa, tukaenda sawa. Mimi naitwa Samba, endelea kuitazama kutokea popote ambapo na enjoy saa hii hapa. Let me sign out mpaka baadaye tuendelea.